Kwa kile ambacho nimekiona kimeandikwa mitandaoni, pamoja na kuchukua tahadhari zote kwamba sikuwepo mahakamani, kwa hiyo nazungumza tu kwa sababu ya hayo ambayo nimeyaona mitandaoni, lakini inaelekea kazi ambayo wamefanya mawakili wetu ni nzuri sana, ni nzuri sana. Kwa uzoefu wangu wa kesi hizi, kesi huwa inamalizwa na mashahidi wawili watatu wa kwanza. Nanipata?
Tunakupata mheshimiwa, tunakupata mheshimiwa, endelea.
Mnanipata? Kesi huwa inamalizwa na shahidi wawili watatu wa kwanza. Kesi ya utetezi, that is. Kwenye huyo shahidi wa upande wa mashtaka, mashahidi wawili watatu wa kwanza huwa wanamaliza kesi katika uzoefu wangu. Kama shahidi hao wawili watatu wa kwanza wakitoa ushahidi wa aina ya leo ya huu ambao nimesema kwa kuchukua tahadhari zote kwamba sikuwepo mahakamani kuwasikia mie mwenyewe, lakini kwa hiki ambacho nimekisoma mitandaoni, kwa ushahidi wa leo, hawabebeki. Mnanifahamu?
Tunakufahamu
Unasikika mheshimiwa.
Hawabebeki. Iko hivi. Ni kanuni kuu ya sheria kwamba kama shahidi akitoa ushahidi tofauti au unaokinzana na maelezo aliyoyatoa polisi, ile caution statement, effect yake ni kuufanya huo ushahidi kukosa thamani yoyote. Nanipata?
Tunakupata mheshimiwa.
Na kuna maamuzi mengi sana ya mahakama zetu kuhusiana na hilo. Ni the effect ya kutoa contradictory statement under oath, statement ambayo ina contradict maelezo ya kwenye caution statement, effect yake is to utterly discredit the witness and the evidence. Chochote atakachosema Kingai kwisha, kwa sababu kwenye caution statement hakuna habari ya madawa ya kulevya kabisa, au nakosea?
Sawa sawa kabisa mheshimiwa.
Uko sawa sawa kabisa.
Kwenye caution statement hakuna habari yoyote ya kukamata madawa, lakini kwenye ushahidi wake under oath wameka kete 83, 83, 83 za heroin.
83.
Kumbukeni kesi ya mashtaka ya kwanza yalikuwa yanasemaje? Mashtaka ya kwanza kulikuwa na habari ya madawa ya kulevya, au nakosea?
Sahihi kabisa mheshimiwa.
Yalikuwa yanawahusu wale walioondolewa kwenye kesi, au nakosea?
Sahihi kabisa.
Kweli kabisa.
Kwenye ile hati ya mashtaka ya kwanza hawa watuhumiwa wetu hawakuhusishwa na kesi ya madawa, au nakosea?
Kweli mheshimiwa.
Kwa walikamata madawa kwa mmoja wa watuhumiwa wetu, halafu wakawashtaki wale wengine ambao wamewafutia mashtaka, au nakosea?
Uko sahihi mkuu.
Kweli mheshimiwa.
Hawakuwashtaki hawa ambao wako kizimbani sasa hivi, au nakosea?
Kweli mheshimiwa.
Hiyo maana yake ni nini?
Hawa watu wanaaminika? Wanaaminika?
Hawaaminiki kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ushahidi wa Kingai unaaminika?
Hauaminiki Mheshimiwa.
Kwisha. Sasa akija wa pili atakuja kusemaje? Atakuja kusema walikamata madawa au hawakukamata?
Atasema
Akisema hawakukamata, mashahidi wamejicontradict wenyewe, kesi sifuri. Akisema walikamata, kwa nini hamkuwashtaki nayo na kwa nini hamjasema chochote kwenye maelezo yenu ya mashtaka? Kesi sifuri. Mnanifahamu
vizuri kabisa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Kwa hiyo purely on the basis ya ushahidi wa Kingai leo, ninachelea kusema mkifikisha mashahidi 10 mimi nitashangaa sana. In fact wakifika watano nitashangaa sana. Mnanielewa?
Vizuri kabisa Mheshimiwa.
Wakiongeza mashahidi zaidi ya watano watakuwa sasa wao ndio watakuwa wanarefusha mashtaka ili kuwasumbua watu wetu magereza. Kwa sababu kesi kwa maoni yangu imemalizwa na Kingai. Walikamata risasi 3, au nakosea?
Kweli Mheshimiwa.
Kwenye hati ya mashtaka wanasema ngapi?
Moja.
Wanasema moja Mheshimiwa.
Wanasema moja, au sio? Wanabebekaje?
Mbeleko imechanika hiyo. Mbeleko imechanika hiyo.
Mbeleko imechanika. Mbeleko imechanika. Na principle ni hiyo niliyoisema mwanzoni kwamba ushahidi under oath, ushahidi wa kizimbani ukitofautiana na maelezo ya polisi yale yaliyotolewa kwa onyo, effect yake ni kuondoa thamani ya ushahidi wote. Kwa hiyo ushahidi wote wa Kingai sufuri. Nini? Sufuri. Walete wa pili. Unanifahamu?
Nakufahamu shehe.
Halafu hiyo habari ya kuwakamata kutoka Moshi kuja kuwahoji Dar es Salaam baada ya siku ngapi sijui. Moshi ni Kilimanjaro au sio?
Moshi ni Kilimanjaro mheshimiwa.
Kuna ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa pale, au nakosea?
Uko sahihi.
Ukitoka Moshi unapita Tanga, au nakosea?
Uko sahihi kabisa.
Na kuna ofisi ya RPC Tanga, au nakosea?
Uko sahihi kabisa kabisa.
Halafu unapita Pwani, au nakosea? Na kuna ofisi ya RPC Pwani, bwana nani yule alikuwa RCO Wankyo.
Wankyo. Anaitwa Wankyo.
Kwa bwana Wankyo, au nakosea?
Uko sahihi kabisa.
Uache RPC Kilimanjaro uliko wakamatia, uache na RPC wa Tanga uliko wapitishia, uachane na RPC wa Pwani uliko wapitishia, uje uwahoji Dar es Salaam kule wapi wamesema Mbweni.
Mbweni.
Halafu walikuwa Mahabusu wapi? Oyster Bay.
Mahabusu Oysterbay wamehojiwa Mbweni.
Hiyo yote ni nini? Kuna chochote hapo?
Hakuna kitu hapo.
Kwa hiyo nimalizie, nafikiri mawakili wetu wamefanya kazi nzuri sana. Personally sijui watatokea wapi, kwa sababu standard shahidi wa kwanza akiharibu namna hii ni mlima Everest kutengeneza hiyo kesi ni sawa na kupanda Everest. Sasa kupanda Everest huna viatu vya kupandia mlima na nguo za baridi huna, hiyo inawezekana? Kwa ya kwangu ni hayo, ya kwangu ni hayo.
Ni ngumu sana.
Nafikiri mawakili wamefanya kazi nzuri sana. Sisemi wabweteke, I'm only saying kwamba kutoka kilomita elfu kadhaa niliko huku and purely on the basis ya haya ambayo nimeyaona mtandaoni, nafikiri imekwisha. Watakao kuja itakuwa ni mopping up tu. Nimemalizia, nimemaliza. Mi niulize swali dada Khadija, mi sio na mi na maswali yangu vile vile
Unaelekeza kwa nani, Mheshimiwa Lissu?
kwa mawakili, sio kwa walei.
Okay. Kama una maswali yako kwa mawakili karibu. Peter Madeleka yupo, Gaston yupo, Deogratias yupo.
Eh, mina,
Karibu.
mi nauliza kama kuna ene nani wamerekodi audio ya hizo simu wanazodai mwenyekiti alipigiana na hao jamaa, kama zipo kwenye vielelezo ambavyo wamesema watavitoa.
Mheshimiwa Gaston, tafadhali.
Mheshimiwa, hamna audio
Ehe, kuna nini?
isipokuwa wameleta print out ya conversation za WhatsApp
Ehe,
kutoka kwenye hizo namba za huyo komando wa jeshi kwa maana ya Ulio pamoja na namba ya simu ya mwenyekiti,
eh, ehe.
lakini passing through those conversation, kwa kweli, with due respect kwa jamhuri, nadhani walikosa jukumu lingine la kufanya tu.
Hawakujua hata kuweka nani kurekodi mazungumzo.
Yaani kwa kweli mimi mwenyewe hata sielewi kwa kweli, yaani sielewi nini maana ya kufanya kazi kwenye jamhuri, mi sielewi,
Ni mapolisi. Mbona hatuelewani?
na mimi sielewi. Kwa hiyo tunayo, hatuna hizo audio, lakini tunazo hizo conversation, tunazo conversation, tunayo michoro ya mtu mmoja amechorachora tu kwenye daftari la watoto wa shule,
Eh, eh,
then wanasema hizo ndo ramani zenyewe za commit hizo crime.
eh.
Then tuna maelezo tu ya kila mtu, kila shahidi alivyoandika mwenyewe anavyojua
Eh.
basi. Yani ni hivyo, yani hatuna kitu ambacho ni very serious kabisa, yani to take in consideration, hakuna.
Hayo maelezo ya mashahidi yako consistent kiasi gani?
Kila mtu ameeleza jinsi anavyojua yeye.
Kama I think you should use those maelezo kum cross examine nani Kingai when the time comes.
Exactly.
Yes.